Je, wewe ni mpenzi wa vinyago au michongo? Katika makala ya Tembea Kenya hii leo, tunakueleza jinsi safari yako kwenye barabara ya Mombasa hadi Nairobi siyo safari tu kama bado haujapitia katika kituo cha sanaa ya michongo cha Engwata kilichoko katika eneo la Miasenyi. Mwanahabari wetu Sycilia Wakesho ako nayo taarifa kuu kabisa katika makala ya Tembea Kenya. Tazama.
Barabara kuu ya Nairobi Mombasa, eneo la Miasenyi, kwenye umbali tu wa kutupa jiwe, kituo cha sanaa ya michongo cha Engwata kimewezekwa kuwavutia wapenzi wa vinyago vya kila aina. Kilomita chache kabla ya kufika katika mbuga ya wanyama ya Tsavo, unapotoka katika eneo la Mombasa katika kaunti ya Taita Taveta, ambapo idadi kubwa ya wanyama utakaowapata huko wamechongwa hapa.
Tunadili na baadhi ya vinyago ikiwa ni wanyama sana wa pori. Baadhi ya kuna wildlife animals like elephant, kuna simba, twiga, especially big five tunazo. Baadhi yao kuna hizi carvings kama Masai statues tunazo. Kuna baadhi ya michezo kama chess set, kuna masks, so those kind of statues, But mostly with animals.
Michongo hiyo na hasa yenye asili ya Afrika inaenzi mila na desturi za jamii mbalimbali, kutoka kwa wanyama, michongo ya watu, mapambo ya mwili na hata ya nyumba. Kituo hiki cha takriban miaka 3 kimekuwa ukumbi maarufu wa watalii wote wanaochukua mapumziko mafupi kwenye safari ya Nairobi Mombasa.
Pande zote kutoka Amboseli, pande ya Mombasa, tunakuja kuleta wageni hapa wakikula lunch, wakipumzika kidogo, wakiingia kibanda, wakiangalia vilivyo bora na tukiendelea na safari.
Wageni wakiwa hapa wanafeel wakiwa wako safe kabisa, hakuna matatizo juu hata walinzi wetu pia wako imara.
Sehemu ya mankuli imeandaliwa na vyakula kutosheleza mahitaji ya wageni, kituo ambacho sasa kimekuza talanta na hata kutoa nafasi za ajira kwa makabila majirani ya eneo hili.
Hoteli hii imesaidia sana vijana wengi wa hapa. Kuna wengi walikuwa hawana kazi, wanakata makaa, lakini kwa sasa hivi twashukuru Mungu kwa maana imeandika vijana wengi tofauti hapa.
Japo usimamizi wa kituo hiki umezitaka serikali za kaunti kuingilia kati na kuimarisha utalii wa aina hii na hata mapato kwa wanaozuru mahala hapa, wanapata fursa ya kuelewa utajiri wa mila na desturi za Afrika. Sycilia Wakesho, KTN News, makala ya Tembea Kenya.